Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich sasa anamlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa masaibu yake kwa muda wa zaidi ya miaka 4 ambapo kesi ya ufisadi dhidi yake imekuwa mahakamani. Akizungumza katika mahojiano na runinga ya KTN News, Rotich anasema kesi yake ilichochewa kisiasa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To, waziri huyo wa zamani anashikilia kwamba hakuna fedha zilizofujwa katika mradi wa shilingi bilioni 63 wa ujenzi wa bwawa la maji ya Arror na Kimwarer.
Takriban wiki moja baada ya kupata afueni kutoka kwa mahakama baada ya kuachiliwa huru katika kesi ya sakata ya mradi wa shilingi bilioni 63 wa mabwawa ya Arror na Kimwarer, waziri wa zamani wa fedha Henry Rotich amepasua mbarika kuhusu baadhi ya matukio yaliyofuatia kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwake, akimwelekezea kidole cha lawama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Over time, I began to feel that, yeah, maybe there was some, a choreographed intention here, which whether he knew or not, it's up to him. But the way the turn of events could give me an indication that, yes, it looks like
Rotich anadai haikuwa wazi kwake mwanzo kuhusu kuhusika kwa Kenyatta katika masaibu yake hadi wakati ambapo masuala haya yalipoendelea kushika kasi.
the way it was sort of politicized later gave me some indication that perhaps there was extraneous consideration.
Hata hivyo, Rotich anayeshikilia kuwa ni mweupe kama pamba anadai kwamba hakuna fedha za umma zilizoporwa katika mradi huo na kuwa mradi huo unafaa kufufuliwa kwa manufaa ya wakazi wa Elgeyo Marakwet.
I want to tell Kenyans that I was the cabinet secretary. You cannot lose 63 billion. What was expended was only the advance payments to the contractor. I think it's about between about 7.7 to 7.5, thereabout, depending on the exchange rate that you use at that particular time. A billion, of which I think 3.4 was Kimwarer and 4 point something for Arror.
Akitoa uamuzi wake wiki iliyopita, hakimu katika mahakama ya Milimani Eunice Nyoto alisema Rotich na wengine wanane waliachiliwa kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha, akiwalaumu waendesha mashtaka kwa utepetevu. Rotich aliandamwa na mashtaka 30 yakiwemo ufisadi, kula njama ya kuibia serikali na kadhalika.
The majority of the witnesses there, I don't know them. They were all from some were KVDA. I never met them. I have never associated with them. I don't know where they live.
Yote tisa, waziri huyo sasa anasema ataendelea kusherehekea uhuru wake na kuwa amejifunza mengi katika wakati huo mashtaka yake. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na kwenye taarifa ya kutia moyo ni kwamba madaktari katika hospitali ya rufaa